Mwakilishi wa jimbo la Ole Masoud Ali Mohamed amesema ataendelea kuwatetea pamoja na kuwaletea mabadiliko endelevu wananchi wa jimbo lake katika harakati za kutekeleza majukumu yake. Akikabidhi jezi, pesa taslim pamoja na bati kwa niaba ya mwakilishi wa jimbo la Ole Masoud Ali Mohamed, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, afisa mdhamini wa wizara hiyo Thabit Osman Abdalla amesema ni vyema wananchi kuendeleza amani, umoja na mashirikiano ili kuendelea kumpa moyo mwakilishi huyo.
Yeye bado yuko tayari kuendelea kupokea changamoto ambazo zinatukabili kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ole, lakini pia kama wananchi wanaoishi katika jimbo la Ole ambalo yeye alikuja kukuombeni dhamana ya kumwamini kukusimamieni kama mwakilishi wenu na mkampa dhamana hiyo. Kwa hiyo ukitoa kwenye chama, lakini pia katika jamii kwa ujumla wake, na ndio maana hata leo tumekuja kutoa kile ambacho kimeombwa na wanachama wetu, lakini pia tumekuja kutoa kile ambacho kimeombwa na jamii yetu bila ya kuangalia jamii iliyoomba ni ya chama gani. Wote tulioko hapa ni wawakilishi wa kuweza kumwakilisha pale akihitaji, na ndio maana tumekuja. Kwa hiyo ni vyema kulielewa hilo kwamba anapenda yeye aje yeye mwenyewe kama mwakilishi wa jimbo la Ole, lakini kutokana na mazingira ya kazi na mazingira ya taratibu zingine za kiserikali anakuwa anashindwa mara kwa mara kuweza kuja, na ndio maana pale tu akipata muda huwa anakuja na anatuona na anazungumza na sisi. Tunachokuombeni ni kuendeleza mashirikiano. Tunachokuombeni ni kuongeza nguvu ya wanachama wetu.
Kwa upande wa katibu wa jimbo la Ole, Yakub Khalfani Shaha, na mwenyekiti wa CCM tawi la Vitongoji Bi Fatma Mohamed Ali wamesema mwakilishi amekuwa akitekeleza ahadi ambazo alizitoa kipindi cha kutaka uongozi, hivyo ni vyema kuendelea kumuunga mkono.
Kama ilivyo kawaida yake, anapopata maombi kama haya au changamoto kama hizi, anajitahidi kadiri ya uwezo wake kuweza kuyatatua japo kwa asilimia 40, lakini almradi kuondoka patupu. Kwa hivyo kile kilio Mheshimiwa Mwakilishi amekisikia, na leo vile vile watapata baraka ili hayo mambo ambayo wanahitaji waweze kuyakamilisha japo ni nusu au robo, lakini almradi na wao vile vile watapatiwa.
Wananchi wa jimbo hilo ambao wamepatiwa vifaa hivyo kwa upande wao wamemshukuru mwakilishi huyo kwa jitihada ambazo amekuwa anazichukua dhidi yao na kuomba kuendelea kuwa pamoja nao.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu, mwakilishi wetu wa jimbo la Ole, Mheshimiwa Masoud, kwa kutuahidi hili, na leo tumefikia tamati ya kutimiza, na tuna matumaini makubwa anaweza kutimiza zaidi tunayotaka kuendeleza kuyaomba kwake.
Katika makabidhiano hayo, jezi 100 zimekabidhiwa kwa vijana wa hamasa tawi la CCM Vitongoji, pesa taslim kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa shimo la choo katika msikiti wa Mchangani Vitongoji, pamoja na bati kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa msikiti wa vijana wanaochimba fusi na matofali Kwareni.
Na hizo hospitali wanazotibiwa kama CCM wangetibiwa wapi?
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.